Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa za dunia. Jina langu ni Frederick Bundala. Rais wa Mali na waziri mkuu wake wamepinduliwa na afisa wa jeshi aliyeongoza mapinduzi ya mwaka jana na amejifanya kuwa makamu wa rais wa serikali ya mpito. Kanali Assimi Goita amesema Rais Bah Ndaw na waziri mkuu Moctar Ouane wameshindwa kutekeleza majukumu yao na walikuwa wanataka kuhujumu kipindi cha mpito cha nchi hiyo. Walikamatwa masaa machache baada ya kufanya mabadiliko ya serikali ambapo maafisa wawili wa jeshi waliondolewa. Kanali Goita anasema uchaguzi utafanyika mwaka ujao kama ilivyopangwa. Hata hivyo, amepuuza wito toka Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, Umoja wa Ulaya, Marekani na Umoja wa Mataifa kwamba rais na waziri mkuu waachiwe. Wawili hao wanashikiliwa kwenye kambi ya jeshi iliyopo nje ya mji mkuu Bamako tangu wakamatwe Jumatatu jioni. Kanali Goita anasema hakushirikishwa kwenye mabadiliko ya baraza ambalo anasema alitakiwa atangazwe kuwa makamu wa rais. Takriban nyumba 500 zimeharibiwa kufuatia mlipuko wa volkano Jumamosi iliyopita katika mlima Nyiragongo katika wilaya ya Goma kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF limedai kuwa karibu watoto 100 hawajulikani walipo baada ya kutengana na wazazi wao. Watu wengi walibeba mali zao na kukimbia katika mpaka wa Rwanda wakihofia madhara ya volkano hiyo. Zaidi ya watu 3500 walifanikiwa kufika mpakani usiku wa mlipuko huo. Zaidi ya watu 30 wamefariki dunia. Manunuzi ya ndege mpya ya rais wa Senegal yamezua mzozo mkubwa. Wadau wa masuala ya anga pamoja na wapinzani wametaka uwepo uwajibikaji katika kununua ndege hiyo aina ya Airbus A320 Neo ambayo itawasili Julai 16. Msemaji wa serikali Ouma Gueye amesema ndege ya rais iliyopo imepitwa na wakati na gharama za matengenezo zimeongezeka zaidi. Amesema ndege hiyo ya zamani aina ya A319 hairuki kwa muda mrefu na hivyo kuilazimu serikali kuchukua ndege zingine kwa ajili ya ziara za rais. Amesisitiza kuwa hiyo imekuwa ni gharama kubwa kwa serikali. Upinzani umedai kuwa hakukuwa na haja ya kuwepo usiri wa gharama za kununulia ndege hiyo pamoja na mchakato wa ununuzi. Serikali bado haijatoa taarifa rasmi kwa umma kuhusiana na hatua hiyo. Katika kuadhimisha mwaka mmoja wa kifo chake, Jumanne hii familia ya George Floyd imekutana na rais wa Marekani Joe Biden kushinikiza kupitishwa kwa sheria ya mabadiliko ya polisi. Mei 25 mwaka jana, Floyd aliuawa baada ya polisi wa kizungu kumkandamiza kwa mguu shingoni kwa zaidi ya dakika 9. Kifo chake kilisababisha maandamano makubwa nchi nzima na mapambano makali kati ya raia na polisi. Familia hiyo ilikutana kwa faragha na Rais Biden pamoja na makamu wa rais Kamala Harris Jumanne hii baada ya kutembelea ikulu ya White House. Baada ya mazungumzo hayo ya faragha yaliyodumu kwa saa nzima, familia hiyo ilizungumza na waandishi wa habari. Wamewashukuru Biden na Harris kwa mkutano huo. Wameuzungumzia muswada uliopendekezwa uitwao George Floyd Justice in Policing Act ambao wamelitaka bunge la Congress liupitishe haraka. Takriban maafisa wanne wa polisi wameuawa katika shambulio jipya katika vituo vya polisi nchini Nigeria baada ya watu wenye silaha kuvamia katika jimbo la Enugu. Hadi sasa karibu maafisa 20 wa polisi wameuawa katika wiki za hivi karibuni katika vitendo vya kikatili vilivyotokea kwenye eneo hilo la kusini mashariki. Watu wenye silaha wamekuwa wakivishambulia vikosi vya ulinzi na ofisi za serikali. Jumanne pekee mashambulio yameripotiwa kwenye majimbo matatu. Mamlaka za polisi ziliiambia BBC kuwa genge la watu wenye silaha zilikichoma moto kituo cha polisi katika jimbo la Enugu. Kuliripotiwa pia urushianaji risasi kati ya polisi na watu wenye silaha katika jimbo la Imo. Washambuliaji hao wanadaiwa walitaka kukishambulia kituo cha polisi cha huko.
Kenya itapokea chanjo za COVID-19 72,000 kutoka kwenye mradi wa COVAX wiki hii. Chanjo hizo zimegawiwa na Sudan Kusini baada ya maafisa wa afya nchini humo kudai wasingeweza kuzitumia kabla ya tarehe yake ya mwisho kutumika. Sudan Kusini ilipokea dozi 132,000 za AstraZeneca kutoka COVAX mwishoni mwa Machi. Waziri wa afya amewaambia waandishi wa habari kuwa hawakuweza kutumia dozi zote kutokana na bunge kuchelewa kupitisha matumizi ya chanjo hiyo. Shirika la habari la AFP limeripoti kuwa Sudani Kusini itabakiwa na dozi 52,000 ambazo ina matumaini itazitumia kabla ya mwisho wake Julai 18. Na star wa WWE John Cena ameiomba radhi China baada ya kuiita Taiwan nchi. Mwigizaji huyo na bingwa wa zamani wa mieleka alielezea Taiwan kama nchi kwenye video ya promotion ya filamu mpya ya Fast and Furious ambayo naye ameigiza. Mahojiano hayo yamesababisha hasira ndani ya China ambayo inaichukulia Taiwan ni sehemu ya nchi yake licha ya kujitawala yenyewe. Jumanne hii Cena aliweka video kwenye mtandao wa kijamii wa China Weibo akiomba radhi kwa kosa lake. Naipenda na kuiheshimu China na Wachina. Naomba radhi kwa kosa langu. Naomba msamaha, samahani sana, anasema kwenye video hiyo.
你好，中国，这是John Cena。我必须说，现在，在《速度与激情9》，我做很多采访，很多很多很多，所以在一个采访，我有一个错误，所有人问我，如果我可以用中文，《速度与激情9》人给我很多资讯 information。所以很多采访，很多 information，我有一个错误，我必须说，现在就是很很很很很重要。我爱更尊重中国，更中国人。我很很抱歉对我的错误，对不起，对不起，我很抱歉，你必须了解，我很爱，很尊重中国跟中国人，不好意思，再见。
Utata huo ulianza baada ya Cena kudai kuwa Taiwan itakuwa ni nchi ya kwanza kuiona filamu ya Fast and Furious 9 wakati akihojiwa kwenye kituo cha runinga cha Taiwan TVBS. Taiwan ni jimbo la kwenye kisiwa linalojitawala lenyewe baada ya kujitenga toka China bara. China haikubali kuwa Taiwan ni taifa linalojitegemea. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Jina langu ni Frederick Bundala. Kwa heri na nakutakia siku njema.